Online Media, the total package.
Uhali gani mtazamaji wa Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. Kampuni ya uzalishaji sukari ya Kilombero mkoani Morogoro inatarajia kutumia kiasi cha shilingi bilioni 584 kwa ajili ya upanuzi na ujenzi wa kiwanda hicho. Kwa habari zaidi tujiunge na Vincent Joseph.
Ujenzi huo unatarajiwa kuanza mwezi Mei mwaka huu pindi taratibu zitapokamilika. Shughuli hiyo inatarajiwa kutumia miaka 2 na miezi 3. Akizungumza katika ziara hiyo, mkurugenzi wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania, Dr. Madu Kazi, amesema utekelezaji wa upanuzi wa mradi huo ni swala la kushirikiana.
Kama mlivyotangulia kusema na tulivyosikia na tulivyo jielekeza kutekeleza ni kwamba utekelezaji wa hiyo expansion program ni swala ambalo ni collaborative. Na sisi tuta play part yetu na tutashirikiana pia na wenzetu kuweza kuhakikisha kwamba kwa lile ambalo linawezekana na ndani ya taratibu zilizopo, basi linaweza kufanyika kwa namna ambayo ni ya haraka, kwa sababu nimesikia kwamba lengo lenu hapa ni kuweza kujitahidi ikiwezekana mwezi wa 5 kuweza kuanza hiyo implementation ya hiyo program. Kwa hiyo tunafurahi sana kusikia hilo na tutashirikiana kwa kadri inavyowezekana.
Naam, asante Bwana Mahumba. Sasa twende mkoani Mbeya kule Songwe wilayani Ileje. Mkurugenzi wa halmashauri yeye huingia darasani kila saa 12 asubuhi na nusu hadi saa 1 na dakika 40 kwa ajili ya kufundisha katika shule mbalimbali wilayani humo. Na amesema kwa nini anafanya hivi, kwa sababu yeye professionally taaluma yake ni ualimu, na anasema ipo kwenye damu na hataacha.
Vijana tuko katika kuangalia matendo ya kisabati, kujumlisha, kutoa, kugawanya. Matendo ya kisabati kama sehemu ya kwanza ya mitihani yenu ile kwa format ya mtihani wa taifa, matendo ya kisabati. Kwa hiyo leo tutaangalia tebo na namna ambavyo unaweza kujifikirisha na kuweza kujumlisha, kugawanya ama kutoa. Asante, tumefanya vizuri. Kaa 3 mara 3, 4 mara 4, 5 mara 5. Oh, piga makofi. 1 mara 6, 2 mara 6, 3 mara 6. Oh, piga makofi tena. 1 mara 5, 5 mara 2, 3 mara 5.
Na hesabu sio somo peke yake ambayo anafundisha, ni masomo mengi, ila kwa sasa anafundisha hesabu. Kwako Bwana Mahumba.
Asante John Maarifa kwa taarifa hiyo. Huo ni mfano wa kuigwa kwa watumishi wengine wa serikali. Hivi ndivyo tunavyohitimisha Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.